Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu leo tutajifunza katika kile kitabu cha Mathayo. Nitasoma kuanzia Mathayo 5, nitasoma kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa 3, lakini sana sana ninataka tuangalie mlango wa 3. Neno la Mungu linasema, naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akafundisha akisema. Kumbuka Yesu yeye alikuwa ni mwalimu wa neno la Mungu, neno. Alikuwa ni mwalimu, mara nyingi alikuwa anafundisha neno kutoka katika kinywa chake ili kuwaingizia wanafunzi wake wapate kubadilika, wapate kufanana na yeye. Kwa sababu tunapokuwa tukijifunza neno la Mungu, tunafanana na Mungu. Kwa sababu hili neno ni Mungu. Kwa hiyo ukitamani sana kujifunza neno la Mungu zaidi, ujue itafika kipindi utawaza kama anavyowaza Mungu, utanena kama atakachonena Mungu, na hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kinashindikana kwako. Kuna mambo yatapita nyakati, kwa sababu ni ulimwengu wenye vita. Hakuna mtu ambaye hapiti katika vita. Mimi mwenyewe niko kwenye vita kubwa sana. Hakuna mtu ambaye hapiti katika vita. Lakini wewe utakuwa wa tofauti katika vita hiyo hiyo. Wewe unayemjua Mungu na unajua neno la Mungu, utakuwa tofauti kabisa na mtu ambaye alifahamu kabisa neno la Mungu. Anaweza akawa ndio ameokoka, yuko pamoja na wewe na mko katika kanisa moja, lakini yeye sio mtu wa kusoma Biblia, na yeye sio mtu wa kukaa na kujifunza neno la Mungu la kweli. Yeye ni mtu tu anaenda anarudi, anafanya nini, anataka kusikiliza tu mahubiri, anataka kusikiliza cheke, anataka kufanya nini, lakini hataki kujifunza lile neno. Mtakuwa watu wawili tofauti katika pito moja, lakini mtakuwa watu wawili tofauti. Wewe utakuwa umepita katika pito ambalo ni kama vile hupiti katika pito hilo hilo, lakini wewe utakuonekana kama haupiti katika, yani huteketei yani. Ndio maana ile neno linalosema mtapita katika moto lakini hamtateketea, sababu wewe neno la Mungu limejaa ndani yako. Na ndio maana Bwana Yesu alikuwa akiwafundisha na walikuwa wakimuita mwalimu. Walikuwa wakimuita mwalimu. Alikuwa akifundisha neno, na maanisha alikuwa anataka wanafunzi ile neno liingie ndani yao. Likishaingia ndani yao liwabadilishe tabia, liwabadilishe mienendo, kila kitu ambacho unakiomba kwa Mungu, Mungu akubadilishe. Mungu anibadilishe tabia, Mungu nibadilishe mwenendo wangu, Mungu nifanyie hiki, Mungu nifanyie hiki. Lakini unapokuwa umekazana kulisoma neno, sio kulisoma kama kitabu, lakini kulisoma kwa kutafakari, kumeditate na kumwomba Mungu, Roho Mtakatifu akufundishe wakati unalinena unalisoma neno lake, akufundishe, akufunulie, kwa sababu unapoomba Roho Mtakatifu akufunulie, akufunulie hata yale ambayo yaliyoko sirini. Roho Mungu anakufunulia zaidi na anakufunulia zaidi. Unajua, kwa sasa ndio tunaona vitu vingi, watu wengi wanatuambia, unakuta labda kuna mtumishi huyu, kuna mtumishi huyu anasema, jamani kitabu fulani kimebadilishwa. Leo tu mimi nimetoka kuangalia kwenye YouTube. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anaisoma Biblia ya King James. Alafu akaonyesha kwenye King James kuna baadhi ya sentensi ambazo hazikuwepo, ambazo yani zinaonyesha jinsi gani unaweza ukaomba. Yani nafikiri ile ni neno la ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, kama siko mistaken, sikumbuki vizuri. Lakini akaonyesha kwamba kuna mistari fulani ilikuwa imetolewa. Sasa vitu kama vile uwezi ukavijua kama utakuwa unalisoma tu neno bila kutafakari na kumuomba Roho Mtakatifu akufunulie kile ambacho kipo au kile ambacho kimejificha katika neno lake. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujifunza neno, kutamani kujifunza neno. Kuna umuhimu sana wa kujua ni kwa nini ujifunze neno la Mungu. Mimi nimekuwa sana nikitamani kufundisha sana baada ya ndani mwangu kusikia, sio leo wala sio jana, ni zamani sana, kwamba kutakuja kuinuka magiant wawili. Sijajua bado hao magiant ni nani. Inaweza kuwa magiant ni teknolojia, Inaweza kawa magiant ni neno au udanganyifu fulani ambao utamwagwa katika nchi, lakini kutakuwa na magiant wawili ambao ndo watakuwa against, kinyume na neno la Mungu la kweli. Na yani inamaanisha kwamba watu watakuwa sasa wanajifunza neno la Mungu ambalo sio la ukweli. Kwa hiyo tamani sana kujifunza kulijua neno, kwa sababu itafika wakati huko pengine inawezekana hata watu wasiingie na Biblia kanisani, wakaingia tu kumsikiliza mtu anavyozungumza, lakini anachokizungumza pia kikawa sio cha kweli. Yaani nazungumzia watu ambao wameokoka, ambao unakuta ndio naelewa kuna baadhi ya Wakristo ambao huwa hawaendi kanisani na Biblia, yani wanaenda kama walivyoenda na Biblia. Lakini ndio hivyo, hizo siku zinakuja. Na pia tutamani sana kubeba Biblia. Najua Biblia ziko kwenye simu. Simu zetu zimejaa Biblia, kila mtu anaenda ana download, ana download, ana download, anaingia kanisani, mchungaji akiwa anafundisha, mchungaji na yeye ana simu, na waumini nao wana simu, kila mtu anasoma Biblia kwenye simu yake. Jitahidi sana kuwa na Biblia ile ya kubeba kabisa kwenye begi. Tembea na Biblia yako, kwa sababu pia shetani yuko kinyume, hapendi watu wabebe Biblia. Hapendi mtu wa show off mtaani akiwa ameshika nani, ameshika Biblia. Shetani hapendi mtu wa show off kwa namna hiyo. Sasa wewe utakuwa wewe itakusaidia sana ukiwa unabeba Biblia. Ni moja tu ya kueneza pia neno la Mungu. Ni moja ya kueneza neno la Mungu. Na pia kwa nini adui anakukimbia? Yaani unajua unapokuwa sasa unaonyesha wazi kwamba wewe ni nani, automatically wale ambao adui alikuwa anataka kuwatumia wanaweza wasirespond kutumika. Wasirespond kutumika kwa sababu wewe unaonekana waziwazi ni nani. Ndio unaweza kusema kwamba lakini si watu watanifahamu, lakini si watu watanijua mimi ni nani. Lakini kuna wakati wewe unaweza ukajulikanika kwa kubeba tu Biblia yako mkononi. Hivyo tu, kwa kubeba tu Biblia yako mkononi. Okay. Kwa hiyo nilikuwa ninasema tunatakiwa kujifunza zaidi neno, kwa sababu kuna kitu cha kwanza ndio hicho. Kuna uwezekano baadaye ukawa na upotovu mwingi. Kwa hiyo tuhakikishe neno liko ndani. Liko ndani, liko ndani. Alafu endelea tu kulisoma, endelea kuliingiza ndani. Kuna wakati neno unakuta, kuna wakati unaweza kusoma Biblia nzima na ukaifahamu Biblia nzima. Yaani mimi imeshanitokea. Unasoma Biblia nzima na unaijua Biblia nzima, alafu baadaye unajikuta uko blank. Yaani ni kama uko blank. Kwa hiyo lazima kila wakati kuisoma neno la Mungu, lakini pia kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nikisoma hayo Mathayo 5 mstari wa kwanza wa pili, nikasema akafungua kinywa chake akawafundisha. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawafundisha nini? Alafu Yesu alikuwa anawafundisha katika mafumbo ambayo pia navyoona, kwa sababu yeye ni Mungu. Hata alipokuwa akiwafundisha alikuwa anawapa uwezo wa kutafakari na kuelewa pale pale. Yaani kama vile ambavyo sisi tunasoma na tunaomba Roho Mtakatifu atusaidie kutafakari, lakini kwa kinywa chake alipokuwa akifungua na kuwafundisha wanafunzi wake, pale pale kila aliyekuwa akilisikia neno lake alikuwa akipata tafsiri sahihi. Na sio hivyo tu, inawezekana kulikuwa kuna tafsiri, sio kila kitu ambacho pengine kimeandikwa, lakini kuna uwezekano alikuwa pia akitoa tafsiri pale pale, ambapo kwenye hiyo tafsiri walitakiwa wao wazijue kwa wakati ule. Kwa hiyo ninaenda kwenye mstari wa 3 ambao unasema heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio masikini. Hapa mimi ninaangalia maneno sentensi mbili, masikini wa roho na ufalme wa mbinguni. Huyu masikini wa roho ni nani? Kwa sababu kuna utofauti wa kuwa masikini wa mwili na kuwa masikini wa roho. Kuwa masikini wa mwili ni kuwa na uhitaji.
Yaani una uhitaji wa mwili, wa vitu vile vya mwilini huna. Una uhitaji ya nguo huna, kuna watu wanavaa nguo lakini wewe huna. Una uhitaji basic things huna. Lakini pia kwenye huo umaskini wa mwili inategemea na sehemu unayoishi, mahali unapokaa, jamii inayokuzunguka. Unaona, mahali unapoishi, jamii inayokuzunguka, ile pia inaweza ikadetermine wewe katika ile level wewe ni maskini au ni tajiri. Mfano, inawezekana maskini ambaye yupo UK sio maskini ambaye yupo hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa jinsi maskini anavyokuwa defined inategemea na yale mazingira yanayomzunguka. Hapo ndo atasema kutokana na hii jamii fulani, kutokana na jinsi sisi tulivyo na mienendo yetu, huyu hapa ni maskini. Wamemweka katika ile mstari kwamba yeye ni maskini. Kwa hiyo huo ndio umaskini ambao ni wa mwili. Lakini unajua sasa ni umaskini wa roho. Umaskini wa roho. Sasa hapa sio umaskini wa rohoni. Kwa sababu kuna tofauti, kuna umaskini wa rohoni. Yaani huo umaskini wako uko rohoni. Yaani umaskini wako uko rohoni lakini hauko mwilini. Sasa hicho ni kitu kingine sana. Yaani umaskini ule ambao uko rohoni inamaanisha na maana umaskini wako katika ulimwengu wa roho. Haujajidhihirisha. Kwa hiyo hiyo ni spiritual, kwa Kiingereza wanasema ni spiritual poverty. Yaani hiyo spiritual poverty. Yaani wewe kwenye ulimwengu wa roho uko maskini. Sasa hiyo ni kitu kingine. Na hiyo ni muunganiko wa ule umaskini wa mwili. Lakini hapa tunaongelea umaskini wa roho, sio ule wa rohoni. Tunaongelea umaskini wa roho. Kwa hiyo ile roho yenyewe, tukumbuke kwamba Mungu ni roho. Na sisi tunaungana na Mungu katika sehemu moja tunapokuwa katika roho. Yaani unapokuwa katika roho, Kiingereza unakuwa katika you are in the spirit. Katika ile realm in the spirit. Pale ndo unaanza kukutana na Mungu. Pale ndo ambapo unaweza kufanya maongezi na Mungu, ukafanya mazungumzo na Mungu, alafu ukapata majibu pale huko katika roho. Kwa hiyo hapo ndo napoongelea sasa maskini, heri ambao ni maskini wa heri walio maskini wa roho. Kwa hiyo najua wengi tuko eager kujua huyu maskini wa roho ni nani, yani ni nani, yani yukoje umaskini wa roho? Unapokuwa maskini wa roho inamaanisha kwamba unapokuwa maskini wa roho, kama nilivyoeleza mwanzoni, Mungu yuko katika roho, na ili kukutana na Mungu lazima uwe katika roho. Mungu hayuko katika mwili. Ukikaa katika mwili huwezi kukutana na Mungu. Ukikaa katika roho ndipo pale unapokutana na Mungu. Na unakaa katika roho, huwezi kukaa katika roho bila imani. Huwezi kukaa katika roho bila neno la Mungu, bila kumjua Mungu. Na huwezi kukaa katika roho bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa na umaskini wa roho, ina maana hata roho yule mtakatifu, yani unakuwa na hamu na unamhitaji yule Roho Mtakatifu kwa umaskini wako wa roho ulionao. Sio kama hapo naeleweka. Ule umaskini wako wa roho unakufanya umuhitaji na umtamani sana Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Ule ndio umaskini uliopo wa roho. Na pia kujishusha na kujinyenyekeza na kumtafuta sana huyu Mungu kwa sababu yupo katika roho. Kwa hiyo hapo ndio unakuwa unajiona uko katika hanga, uko katika njaa ya Roho Mtakatifu, njaa ya roho. Unatamani mambo ya rohoni kwa sababu hapo ndipo utaenda kukutana na Mungu. Unatamani yale ya rohoni. Ndio ule umaskini, ndio nasema umaskini wa roho. Inamaanisha kwamba yani ndio unaweza ukawa tajiri mkubwa sana, lakini ukawa sasa unasema yani nimtafute tafute vipi Mungu nimpate? Yani huyu ni Mungu, natamani nimpate huyu Mungu. Yani unakuwa, yani hapo ndo nasema kwa umaskini wa roho.
Uko humble, umejishusha na unamtafuta na unamtamani Mungu. Huo ndio umaskini wa roho ambao neno la Mungu linazungumza hapa. Maana unajua watu wengi watakuwa wanajiuliza umaskini wa roho ni kitu gani? Huo ndio umaskini wa roho ambao unazungumza sasa hapa. Sasa hao ambao ni maskini wa roho, ufalme wa mbinguni ni wao. Ufalme wa mbinguni ni nini? Kama nilivyosema mwanzoni, unapokuwa katika roho, Mungu yuko katika roho. Unapokuwa sasa unatamani sana uwe katika roho, utakutana na Mungu. Na unapokutana na Mungu, huo ni tayari umeupata ufalme. Huo tayari umepata ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni Mungu mwenyewe. Na ufalme wa mbinguni unajumuisha na nini? Kama tunavyoona ufalme wa duniani hapa ulivyo. Ufalme wa duniani hapa ulivyo, najua sisi hapa ni nchi yetu, sio nchi ya kifalme. Lakini kwa watu ambao mmesoma historia, tumejifunza sana historia na tukiwa sekondari, tunaona falme nyingi nyingi ambazo tumejifunza. Hapo kunakuwa kuna mtu mmoja ambaye ndio mkuu, ni mfalme, alafu kuna wengine wanakuwa sio wanamheshimu au ni zaidi ya kumheshimu, kwa sababu mfalme ni tofauti na rais. Mfalme yeye peke yake ndo ana oda. Ana oda ya akitoa oda yake lazima ifanye itekelezwe na kila mmoja. Ndio maana mfalme. Na hao wafalme pia tunawasoma hata kwenye Biblia pia tunaangalia ufalme umekaaje. Ufalme lazima mara nyingi unakuwa una jeshi, majeshi. Ufalme unakuwa una wafuasi. Ufalme unakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo ndio hata mbinguni kuko hivyo. Inamaanisha kwamba unapokuwa ukimtafuta Mungu, unapokuwa ukiwa humble mbele za Mungu na kumtafuta Mungu na kutaka kumjua zaidi Mungu ni nani, atajidhihirisha kwako, utamuona yeye. Alafu kuupata sasa ufalme wa Mungu ni kwamba sasa utaanza kujua yale yaliyopo sirini, utajua yale yaliyopo katika ufalme, kwa sababu huwezi kufahamu ufalme una nini mpaka uwe umeingia mle ndani katika ule ufalme. Yaani nafikiri sijui Uarabuni ni ufalme. Sasa huwezi ukausoma Uarabuni ukausoma na kuangalia kwenye TV, ni tofauti na wewe ukatoka hapa ukapanda ndege ukaenda mpaka pale. Ni tofauti kabisa. Sababu ukifika mpaka pale utajifunza na utaona kwa macho. Alafu pengine sio tu kuona kwa macho, utafaidika na vile vya kifalme. Kwa sababu na wewe sasa unakuwa unaonekana kama na wewe ni mwana wa ule ufalme pale. Kwa hiyo sasa unapokuwa umeshaingia katika roho, umemtafuta Mungu katika roho, umempata, inamaanisha sasa wewe utaanza kuyaona yale yaliyo katika ufalme na utaelewa zaidi. Yaani lugha yako inabadilika kwa sababu tena unakuwa uongei lugha kama tunazo, yani lugha ambayo ni ya kawaida. Unakuwa na lugha nyingine. Kuwaza kwako kunakuwa tofauti. Kuelewa kwako mambo kunakuwa tofauti. Kuchukulia kwako vitu kunakuwa tofauti. Yaani mpaka watu watakuwa wanakushangaa, wewe uko okay kweli? Yaani kuna vitu vingine vinakuwa ni tofauti, unashindwa kujieleza. Na najua kuna mtu hapa atakuwa ananielewa zaidi, pengine na yeye mwenyewe alikuwa akijishangaa, lakini unakuwa wa tofauti. Kuna watu ambao wenyewe wameshakaa wako katika ulimwengu wa mwili, wameshazoea wako katika ulimwengu wa kawaida, wanakushangaa wewe jinsi unavyoenenda. Umepatwa na jambo fulani ambalo watu wengi wanategemea unge react kwa namna fulani, lakini wewe huja react kwa namna ile. Umekuja umereact kwa namna ambayo ni tofauti na vile ambavyo walikuwa wakitarajia. Pengine ungeweza kureact, pengine ungekuwa umekasirika sana, pengine ungekuwa umemrudia yule mtu na kureact au kumsema vibaya au kupigana au kumchukia au kumtenda vibaya, lakini wewe hutendi hivyo kwa sababu you can't help it. Yani huwezi kujizuia, wewe tayari umeshabadilika. Yani huwezi ukajizuia jinsi unavyofikiri, huwezi kujizuia jinsi unavyoongea, huwezi kujizuia jinsi unavyoenenda, kwa sababu wewe tayari Yako katika roho. Na kuna vitu watu watakuwa wanakushangaa. Kuna miziki utakuwa huwezi kusikiliza. Kuna maongezi ambayo hutaweza kuyaongea. Kuna watu hutaweza kuassociate nao. Na kwa namna hiyo utaitwa antisocial. Kwa namna hiyo utaitwa kujitenga. Kwa namna hiyo utaitwa kwa kuringa. Lakini wewe ukumbuke kwamba unakuwa wewe ni wa tofauti. Yaani hivyo unavyoitwa wewe utakuwa wa kwanza, kwa sababu kuna mitume waliitwa hivyo. Kuna Yesu mwenyewe alionekana hivyo. Mwangalie Yohana Mbatizaji. Sasa Yohana Mbatizaji yeye ndo alikuwa kabisa. Sasa usichukulie ile context ya kizamani ukaileta kisasa. Kwa sababu ndio Yohana alikuwa anasema alikuwa yuko mapolini anakula nzige na asali. Sasa ukiichukua ile ukiibeba ukaileta kwa sasa, unaanza kuona kama vile alikuwa mapolini. Lakini sasa tunachukulia ile ya kipindi kile ambayo pengine wote walikuwa kama wako mapolini. Ya kipindi hicho ambapo hatukuwa na hizi teknolojia, hatukuwa na magari, hatukuwa sijui na nyumba nzuri, hatukuwa na mabarabara, hatukuwa na hivi vitu. Lakini usichukulie ile context ukaiweka kama hivyo kwamba labda yaani unachukulia kwa sasa hivi afu mtu yuko kwenye poli fulani ndo amejitenga namna hiyo. Unajua watu wengi tukisoma Biblia ndo tunaanza kujitenga, yani tunaitafsiri namna hiyo, tunaitafsiri katika mazingira yetu ya sasa. Ndio alikuwa huko anakula nzige, anakula asali, lakini Biblia inamaanisha alikuwa tofauti. Alikuwa wa tofauti na ni Mungu alimweka awe wa tofauti. Akae, yani alikuwa anataka kumweka kumwandaa kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya kumbatiza Yesu, kwa sababu itakiwa abatizwe na mtu ambaye yuko katika ule utakatifu. Na Yohana Mbatizaji ilibidi ajitenge na mambo yote ambayo ni mabaya, mambo yote ambayo ni machafu, matendo yote mabaya ya giza. Na ilipofika ule wakati, kwa sababu sasa Mungu alimwambia sasa huu ndio wakati. Ulipofika ule wakati ndani mwake Yohana akajisikia sasa huu ndio wakati, inabidi nifanye kitu kimoja. Au Mungu alimwambia sasa huu ndio wakati, nenda katika ule mto Yordan, watu wanatakiwa watubu. Na kwa sababu yeye alikuwa akiaishi hayo maisha, ilikuwa ni rahisi kusema. Huwezi ukawa ukiwa unaishi maisha yako ya toba, ni rahisi kusema watu watubu. Rahisi kukemea dhambi kuliko kuipaka mafuta, kwa sababu unasema hivi nikisema hapa jamani watu wawe watakatifu, nikijiangalia mimi kuna fulani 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 wananijua. Unaligeuza lile neno, una twist twist, au ndo ulihubiri kabisa katika ulihubiri kabisa kanisani kwamba watu jamani A and B, yani hiyo ni black and white. Unalisema lile neno kwa sababu unaliishi. Umeona? Kwa sababu unaliishi. Kwa hiyo Yohana aliwekwa katika namna kuanzia akiwa tumboni mwa mama yake. Kuanzia tu akiwa tumboni mwa mama yake mpaka ametoka, mpaka anaishi, aliishi maisha ya kuandaliwa kwa ajili ya kumbatiza Yesu Kristo. Mfikirie jinsi alivyokuwa special. Aliishi maisha ya kuandaliwa kwa ajili ya kumbatiza Yesu Kristo. Mwisho wake tunajua mwisho wake, inawezekana mwisho wake haukuwa mzuri, lakini alikuwa ameshamaliza kazi. Hatuoni mahali tukiambiwa alikuwa na watoto au alikuwa, lakini alikuwa amesha kwa namna fulani alikuwa amemaliza kazi ambayo Mungu alikuwa amemtuma aifanye. Na si kwamba kuna kitu alikosea, si kwamba labda aliingia katika dhambi, pengine ndio maana akafa kwa kukatwa kichwa. Nakumbuka Yohana yeye alikatwa kichwa kwa sababu ya nani, kuna huyu mtoto wa Farao aliomba kwenye birthday yake, kaenda kwa mama, mama akamwambia bwana wewe omba tu kichwa pale cha Yohana Mbatizaji basi. Na yeye akafanya hivyo, ndio akakatwa kichwa na huo ndio ukawa mwisho wake.
Lakini kazi yake ilikuwa ni hiyo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kumbatiza Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye ukiwa ni masikini wa roho, hebu leo yawe maombi yako, omba umasikini wa roho. Ambia Mungu, nataka umasikini wa roho. Nataka niwe na njaa na kiu ya wewe. Niwe na njaa na kiu na roho wako. Niwe na njaa na kiu na kukujua wewe na kukufahamu wewe zaidi, zaidi, zaidi. Hapo utaona sasa hata jinsi unavyoenenda, jinsi unavyofanya mambo unayoyafanya vinabadilika. Na mwenendo wako vyote vinakuwa vinabadilika. Unavyoenenda vinabadilika. Na mabadiliko yanakuwa yako yanaonekana kwa watu wengine na wanayaona kwa watu wengine. Kwa hiyo usijione kwamba ni wewe ni wa tofauti. Wewe ni wa tofauti, wewe sio wa tofauti. Wewe sio wa tofauti kwa sababu kwa kwenye ufalme wa Mungu wewe uko perfect na uko sahihi. Kwa hiyo endelea kuwa perfect na endelea kuwa sahihi kwa kile ambacho unakifanya ambacho ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo leo nilikuwa napenda tutafakari tu hapo kwenye huo mstari wa kwanza. Tutaendelea kutafakari zaidi mistari inayofuata wenye huzuni na nini. Tutaendelea kuona kila mstari una maana gani, kila mstari una maana gani. Na pia tunapoangalia kwenye masikini wa roho, kuna neno la Mungu linasema kwamba amekuja kuhubiri masikini habari njema. Nilikuwa nataka pia nielezee hilo. Kuwahubiri masikini habari njema. Yesu alipokuwa katika kile chuo cha Isaya, wakati anafungua kile kitabu, akawa anasoma, akasema Roho wa Mungu yuko juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta. Kwa hiyo akasema tena kupaka mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Kuwahubiri masikini habari njema. Kuwahubiri masikini. Sasa wale wanaohubiriwa masikini habari njema sio masikini wa mwili. Unajua wengi wanafikiri kwamba masikini wa kuwahubiri masikini habari njema masikini wa mwili. Yaani haimaanishi kwamba sasa hivi mfano tunapotaka kwenda kutangaza neno la Mungu, kuwahubiria watu waokoke, sio kwamba tunaenda kuwatafuta watu ambao ni maskini ndio tunawahubiria ili waokoke. Kuhubiri kuokoka ni kwa kila mmoja, sio kwa maskini tu. Wokovu ni kwa ajili ya watu wote. Yesu amekufa pale msalabani kwa watu wote. Hajafa kwa watu ambao labda ni wamaskini wa mwili. Amekufa kwa watu wote. Amekufa kwa watu wote, sio kwa matajiri, sio kwa maskini, kwa watu wote. Na hapa anaposema kuhubiri habari njema, hii habari njema ni habari njema ya wokovu kwa wale waliokuwa wakitamani sana kumjua huyu Mungu. Unajua unapokuwa hujaokoka alafu unatamani kumjua huyu Mungu, kuna kitu una lack, kuna kitu unakosa, alafu unakuwa unaanza kusikia kama unaishi maisha yasiyokuwa na amani, kwa sababu kuna kitu unakosa alafu inagonga yani. Sasa habari njema inapokuja kwako, alafu unafunguka, alafu unafunguliwa, alafu unaipata ile neema ya wokovu, I say ufalme wa mbinguni ni wako. Kwa hiyo akasema nimekuja kuwafungua ndio waliofungwa, lakini kuhubiri habari njema, kuwahubiria masikini habari njema. Na hao ni masikini wa roho, kwa sababu tutahubiriwa wote habari njema, lakini watakaoipokea watakuwa wachache. Watakaoipokea watakuwa wachache, kwa sababu wale ndio wanaotamani, kuna kitu fulani wanakitamani, wanamtamani Mungu. Mwingine anasema anamtamani huyu Mungu mponyaji. Mwingine anasema anamtamani huyu Mungu ambaye anaganga moyo. Kila mtu ameokoka ana sababu. Hakuna aliyeokoka tu hivi hivi. Kuna mtu ameokoka ana sababu. Kuna mwingine anasema ameokoka kwa sababu ninamtaka huyu Mungu ambaye anaganga mioyo. Hiyo ni njaa uliokuwa nayo rohoni. Uko na njaa fulani katika roho. Amtaka huyu Mungu ambaye anaponya, huyu Mungu anayefungua, huyu Mungu ambaye anatoa haya mateso. Huyu Mungu sasa ukishafunguliwa macho ya huyo Mungu ambaye atakuondolea hayo yote, hapo sasa ndio unafungua moyo wako na kupokea na kumpokea huyu Yesu, kwa sababu imefunuliwa wazi mbele zako. Ile habari njema imehubiriwa kwako kwamba okay, hatimaye sasa hiki ndio nakuja kukupa kile ambacho ulikuwa ukitafuta muda mrefu, lakini ulikuwa hujui unatafuta nini. Ndio nakuonyesha leo hiki ndio ulichokuwa ukikitafuta. Hiyo ni habari njema sana, kwamba sijui nilikuwa nikitafuta nini, ila nilikuwa naona moyo uko void. Sijui nilikuwa nikitafuta nini, ila nilikuwa naona kama moyo una kitu fulani unakosa. Leo ndo nakuja kukupa hiki ndio kitu ambacho ulikuwa ukikitafuta. Hiyo ni habari njema sana. Kwa hiyo kuwahubiri hao maskini habari njema. Lakini pia tunaona kwenye neno la Mungu, kwenye ile ukiangalia Wakorinto wa pili, kwenye Wakorinto wa pili mstari wa mlango wa 8 mstari kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9, neno la Mungu linasema, lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyoofu wa upendo wenu. Maana nimejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa nimesoma haraka, nataka nije kwenye huu mstari ambao unasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Sasa huo mstari unamaanisha nini? Afu ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Sasa huo unamaanisha nini? Huo tena sasa sio umasikini tena wa roho. Huo ni umasikini wa mwili. Yesu alikuwa ni tajiri, alikuwa na uwezo wa kujenga ghorofa fulani pale Israeli. Alikuwa na uwezo wa kukalia kiti cha dhahabu. Angeweza kukalia kiti cha dhahabu. Vyote na vyote vilikuwa ni mali yake. Kama alivyokuwa mfalme Suleiman, si alikuwa ni tajiri, alikuwa na kila kitu. Kwani Yesu angeamua kuwa na vyote, yeye ndo aliyempa Suleiman hivyo vyote. Si angeamua yeye kuwa na zaidi ya Suleiman, hapo tungesema alikuwa tajiri mkubwa sana. Lakini ingawa alikuwa na vyote hivyo, lakini alichagua hapa kuishi maskini, kuishi yale maisha ya kawaida kabisa. Baba yake mlezi ambaye ni Yusufu alikuwa ni mlanda mbao tu wa kawaida. Kwa hiyo alikuwa akiishi maisha yake ya kikawaida kabisa. Na tunajua alikuwa anaishi maisha ya hapa, akitoka anatoka nenda hapa, yani anakuwa anahubiri, watu tu wanamfuata. Kiasi ambacho kuna kipindi alikuwa anasema yeye hana makao. Kuna neno fulani ambalo alikuwa anasema hana yale makao, makazi. Inamaanisha kuna uwezekano pia pengine alikuwa kuna wakati analala tu kwenye mti. Naona pengine kuna wakati alikuwa tu anakaa mahali kwenye mlima au hivyo. Lakini yote hiyo ilikuwa ni neema. Anasema kwamba kwa maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu. Kwa hiyo yote hayo alikuwa anayafanya kwa ajili yetu. Yote alikuwa anayafanya kwa ajili yetu. Kwa nini? Ili sisi ndio tuupate ule utajiri. Yaani yeye alikuwa maskini ili sisi tuupate utajiri. Kwa hiyo kupata utajiri pia ni mapenzi ya Mungu. Kuwa tajiri ni mapenzi ya Mungu. Maana kuna watu wengine wanafikiri kuokoka ni kuwa maskini ndio unaenda mbinguni. Watu wanafikiri kuwa maskini ndio unaenda mbinguni na wanalitafsiri vibaya ili la heri ya maskini wa roho. Sasa hii nimekuja kukutafsiria vizuri. Ni masikini wa roho, sio masikini wa mwili. Unatakiwa kuwa masikini wa roho na kuwa tajiri wa mwili. Lakini unakosea sana utakapokuwa tajiri wa mwili alafu pia ukakosa ufalme. Inamaanisha ukawa sio masikini wa roho.
Hapo unakuwa umekosea. Ila unatakiwa kujua ufalme na kuwa ndani ya ufalme, na wakati huo huo ukawa na maskini tajiri wa mwili. Kwa hiyo utafuta ufalme, na ukitafuta ufalme kuna mambo mengi utazidishiwa. Mungu atakuwa anakuzidishia. Atakuzidishiaje? Inamaanisha katika kile unachokifanya Mungu anakuzidisha. Unafanya kazi, Mungu anakuzidisha. Unafanya biashara, Mungu anakuwa anakuzidisha. Kuna vitu anakutaepushwa sababu ni mwana wa ufalme, unaishi ndani ya ufalme. Kuna vitu utaepushwa, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vikudidimize wewe uwe maskini, vitaepushwa kwako. Kuna wateja ambao walikuwa wanatakiwa waondoke kwako waende kwa mtu fulani ambaye anawaita kwa njia ya uganga, lakini Mungu atakuepusha wale watakuja kwako. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninajua na naamini kwamba utakuwa umelielewa. Usisite kuniuliza maswali kama kuna jambo ambalo ungependa kuniuliza. Mungu akubariki na uendelee kusikiliza masomo zaidi ambayo nitaendelea kuyatoa. Bwana Yesu asifiwe sana.